Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Kaka mtu ndo tunasema kwa kuwa hapa ni nyumbani kwetu sote. Hii ni fahari yetu sote. Behind camera inaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Chopole 121 Rambo wa Alobo Vibes TV ambaye mpaka sasa sijakariri bomu lake au mzigo wake una jumla ya kilo ngapi, kwa kuwa ameongeza mazagazaga, ameongeza mamizigo. By the way, napenda anachokifanya kwa kuwa anaelewa ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya, anaelewa ni kipi ambacho anakifanya time hii. Lakini pia nikushukuru wewe ambao unaendelea kuwa mwanafamilia wa Alobo Vibes TV, wewe ambaye ndo safari yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza kitufe cha kikundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni fahari yetu sote. Moja kati ya jambo ambalo by the way nimejisikia nikusanue kwa kuwa tunajua wapo wakali wa kodi kali, lakini yupo huyu ambaye ni Wakabonga Classic. Huyo mshikaji bwana ndo amenifanya mpaka sasa hapa nilipo najiamini kwa muonekano. Kwanza kofia, t-shirt kali nini, suruali kali, mpaka mguu mkali. Umetoka kwa my brother from another mother ambaye ni Wakabonga, huku akiwa na mkono wake wa kulia ambaye ni Mkalimo TZO pamoja na my brother ambaye ni Jerome. Sawa. Tunaelewa kuwa tarehe 3 za mwezi wa 8 ilikuwa ni Jumamosi ambayo tumeiacha hapo juzi. Yeah, na kulikuwa na jambo la mdogo wetu ambaye ni Afande Piano. Huyo ni Alaska Dancer. Alikuwa na shughuli yake ambayo ilienda kwa jina la Refugee Talent Dancers, okay, kama sikosei ilikuwa ni hivyo. Na kwenye ile shughuli bwana walikuwepo wasanii wa kutosha na kila mmoja alikuja vile ambavyo alitamani aonekane siku ile. Na tulikuwepo pale kama Alobo Vibes TV. Nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni Chopole 121, lakini pia nilikuwa na my brother from another mother ambaye ni msanuaji, akawa anatusanua mafaili ya upande wa pili ambapo kuna pazia, lakini baada ya pazia hapo nyuma kuna maisha mengine ambayo yanakuwa yanaendelea kwa namna moja ama nyingine. Na jambo ambalo msanuaji alitusanua siku ile ni kuhusiana na interview ambayo Nyago alifanya hapa Alobo Vibes TV. Kuna kauli ambayo mshikaji aliongea, na kwa asilimia kubwa sina imani kama kila mmoja ambaye alitazama interview ile au kusikiliza alichokiongea mshikaji pale ndani alimuelewa mshikaji alilenga nini. So mshikaji bwana, kuna kauli ambazo alizitoa kwa asilimia kubwa. Zile kauli zilitaka kulenga yeye na Dogo Zuu sio wapenzi. Ina maana kila mtu ameamua kuchukua msini zake na kumove on. Kila mtu ameamua kuchukua njia yake na kuanzisha safari yake ya mahusiano. Kwa kudai kuwa yeye na Dogo Zuu, yeye anaweza mambo yake pasina Dogo Zuu na Dogo Zuu anaweza mambo yake pasina Nyago. Kwa hiyo ninyi ambao mnaendelea kuongelea kuwa yeye na Dogo Zuu ni wapenzi, hayo ni ya kwenu, lakini kwa upande wake yeye halijui hilo. Okay? Na tukikumbuka tarehe 9 za mwezi wa 3, nice kama sikosei, tarehe 9 za mwezi wa 3 ndo ilifungika ndoa mahali hapa tulipo. Tupo kwa Dodoli time hii, sorry. Tupo kwa Dodoli na hapa ndipo ilipofungika ndoa ya Nyago na Dogo Zuu. Nini sababu ya Nyago kuanza kukanusha kanusha kuwa hana mahusiano yoyote na Dogo Zuu? Na kama nilivyocheki mchezo pale ukumbini siku ile, kwenye shughuli ya mdogo wetu ambaye ni Alaska Dancer, sawa? Kwenye wakati ambao walipiga ngoma ya Bembe Cute ambayo Aratonzi alikuwa amemshirikisha Nyago, okay? Nyago asilimia kubwa kwenye pare sehemu nyingi nyingi anapenda sana kumchukua Dogo Zuu. Nini ilikuwa big target ya Nyago kumwacha Dogo Zuu na kwenda kumchukua Loveness Paula ambaye sasa hivi anafahamika kama Georgina, okay? Nini big target ya kumchukua Loveness na kumwacha Dogo Zuu? Siku ile tulimwona alimchukua Loveness, akamweka stejini pale wakacheza pamoja. Baada ya hapo ile ni kama ilimsound tofauti Dogo Zuu, kwa kuwa hazikupita dakika 2 au wimbo haukuisha, Dogo Zuu akaamua kumchukua Bobo na kupanda naye pale stejini wakacheza pamoja, au sio? Mimi kwa upande wangu nilibaki na maswali ya kutosha. Nini big target ya Nyago kumchukua Loveness na kwa nini Dogo Zuu akaamua kumchukua Bobo kupanda naye stejini na kwenda kucheza naye? Wewe una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na yote haya? So nitakuachia time upate kusikiliza kile ambacho Nyago alikiongea, alafu utaniambia hapa ndoa ipo au haipo, mahusiano yapo au hayapo. Na baada ya Nyago kuachana na Dogo Zuu, ikiwa wameachana, okay, Nini sababu kubwa ya ukaribu mkubwa wa Bobo pamoja na Dogo Zuu? Nini ambacho kinaendelea hapo? Je, Nyago na Zuu tayari wameachana? Bobo ameamua kuchukua mzigo nafasi ya Nyago au vipi? Lakini baada ya kusikiliza kipande hichi ambacho Nyago alifanya interview hapa Alobo Vibes TV na kutoa kauli ambayo utaisikiliza, una mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Baada ya kumsikiliza Nyago, una sehemu au tuseme una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na yote ambayo yanaendelea sasa hivi? Je, anachokiongea Nyago au alichokiongea kupitia Alobo Vibes TV yupo sahihi au anaanza kumtema bimdada kwa namna moja ama nyingine? Kuna ndoa kweli? Ongea jambo kama mshauri kwa Nyago, ongea jambo kama mshauri kwa Dogo Zuu. Asiendelee kung'ang'ana sehemu ambayo hakuna chochote by the way. Mapenzi yana wenyewe, muda mwingine kama ya kuhusu achana nayo. Kaa mtu, kaa msakatonge hivi. Kwa kuwa mimi na hii mic bwana ni mtu na bebe wake. Mimi na mic ya Alobo Vibes TV ni mtu na mpendwa wake. Kama ilivyo sasa hivi kwa Chaupole 1 to 1, yeye na Gimbo na kamera ni mtu na mpenzi wake, yeye na Gimbo na kamera ni mtu na bebe wake. So tukutane next time, kwa kuwa natamani niwatafute, nitamtafuta Nyago, lakini baada ya hapo natamani kumtafuta Dogo Zuu atuambie jambo lolote kuhusiana na kauli ambayo Nyago alitoa siku ile. So nina imani wengi tulitazama interview, lakini hii kauli hatukuisikia kwa kina. Tumlete hapa Nyago tumsikilize alichokiongea Jumamosi iliyopita, namaanisha ni tarehe 3 za mwezi wa 8 mwaka 2024. Tumsikilize hapa. Rahisi sana.
Makofi ya kutosha.
Tunajua wewe popote ulipo Dogo Zuu yupo, na wewe na Dogo Zuu ni mtu na mtu wake, okay?
DJ umetokea wapi mwanangu? Mbona umepoa sana?
Sio rahisi sana Nyago kumwacha Dogo Zuu na kumchukua Georgina, kupanda naye stejini na kucheza naye.
DJ. Aya, hawa DJ Wanyarugusu.
Nini ilikuwa ni big target ya Nyago kumwacha Dogo Zuu na kumchukua Georgina?
DJ anaboa.
Lakini baada ya hapo nilimwona baada wakati ambao anacheza na Georgina, sawa? Dogo Zuu naye aliamua kumchukua Bobo, wakapanda stejini kwenda kucheza.
Ukisikia hilo zake imewaka. Jamani, shughuli ni kubwa na sherehe ni pambe.
Hii kwako ikoje na unaiongeleaje?
Kama unavyoona hapa hela inatoka. Jamani, family pia kachokoe mna jamani, DJ wetu ametokea Eroshingo.
Unajua Georgina ndo alifanya kwenye ile ngoma Tumecute, na sio kila muda mimi na Zuu ni watu na mtu wake.
Family Peka wote wanakuja mbele. Naomba makofi mengi. Vijana wadogo wenye pesa nyingi. Vijana wadogo wenye maokoto yao.
Kuna muda mimi sio mtu wake, mimi ni bosi wake. Na hata kama watu wanavyoongea kwamba yeye ni mtu wangu, yeye watu ndo wanaongea.
Tuko naye meneja hapo, ukimwangalia nguo unasema na 120,000, pesa hiyo hapo 100,000.
Mimi sijana uhakika kama yeye ni mtu wangu. Kwa hiyo nina uhuru wa kufanya chochote.
Sijui t-shirt ni ngapi jamani, nisiongee sana, msije ukampora.
Mimi ni mwanaume brother. Alafu mimi tena ni kijana bado mdogo sana, umri wangu unaomba vitu vingi.
Mike hii hapa.
Kwa hiyo lazima nifurahi na watoto wazuri.
But call me kijana mdogo from family yako trending.
Kwa hiyo watu watakuwa wananisamea kwa hivyo. Wale ambao wanatakaga mimi niwe na Dogo Zuu watakuwa wananisamea. Kwa hiyo hayo ni mambo yangu tu.
Hatuna kitu tuko na kitu.
Kwa hiyo naweza kaongea hilo.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Lakini ishawahi kutokea ile
Naitambulisha wote, nataka mtu mmoja aongee.
mkatoka out, sawa? Au mkaenda kwenye sherehe kama hivi, okay?
Oye.
Ukafanya kama ulichokifanya siku ya leo. Alafu baada ya hapo Dogo Zuu akakuita pembeni akakwambia, bwana mimi sikupenda ulichokifanya pale.
Mshimo itelembe. Oye.
Hajawahi kutokea kwa sababu anaelewa anafanya nini.
Nani?
Anaelewa anafanya nini.
Yeah.
Hiyo haijawahi kutokea.
Unaitwa nani vile?
Na haitakuja kutokea kwa sababu anaanzaje kwanza brother?
Awe. Gongiri oye. Alright, umetisha kinoma noma.
Wivu lakini uwaga ukosi.
Naitwa Dogo Ngiri OG.
Mimi hata Bobo ananionea wivu.
Unaona kwaje dogo na ndevu unazo.
Kwa hana uwezo wa kuja kuniambia brother hapo ulizingua. Mimi ni bosi wake. Kwa hiyo Zuna yeye hawezi kuja kuongea mimi ni bosi wake na nimekaa hivyo tu.
Jamani, meneja, hebu ongelea kwa ajili ya kundi, kwa niaba ya kundi na kile ambacho mko nacho basi kiwasilishwe rasmi na kihesabiwe hapa hapa.
Yeah. Sema watu, kuna watu ambao wanataka mimi niwe naye. Lazima niwaburudishe wale watu ambao wanataka mimi niwe na Zuu.
Sherehe oye.
Lazima nioneshe mimi na Zuu hivi na hivi.
Sherehe oye. Jamani, mbona mmepoa huko au hamtaki maokoto yatoke hapa?
Na kuna watu ambao hawataki mimi niwe na Zuu. Kwa hiyo natakiwa nifanye kitu ambacho wale wengine watafurahi. Sio kila muda niwafurahishe watu wa Zuu.
Si ni watu ambao sherehe oye.
Yeah, ndio natakiwa hivyo. Yeah.
Baada ya yote, wewe una mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Hii tunasema ni awote wewe. Naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV behind camera. Ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo ni yule yule ambaye ni Rambo wa Alobo Vibes TV, sniper mwenye masafa yake. Sasa hivi masafa na uzito wa kifaa ambacho ameshikilia mkononi ni vitu viwili ambavyo havikaririki, kwa kuwa kila siku anazidi kuupdate mambo yake, kila siku anazidi kututengenezea vitu ambavyo ni high quality, kuhakikisha wewe mtazamaji wa Alobo Vibes TV una enjoy. Na nikushukuru kwamba ndio unaendelea kutushika mkono, unaendelea kujiunga vifurushi nini na nini, unajinyima ili kutusapoti. Huu ni upendo mkubwa sana. Niseme popote mlipo, ninyi ni familia, respect, heshima iwakute popote mlipo. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Na juu mpaka chini amesimama Wakabonga Classic, huko mkono wake wa kulia akiwa amezami ni my brother ambaye ni Mkalimoti ZOO, lakini pia aliyehusika kwenye mkwanja mane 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 hela. Huyo ni my brother Jerome. Yeah, ana support sana vipindi vya Alobo Vibes TV na kuhakikisha tunaleta vitu ambavyo ni high quality.
Tunawapenda sana. Bye bye.